Yalla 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 yalla, karibu shabiki wangu naye kupenda shabiki wangu katika awamu ya pili ya kipindi cha Zilzala Viwanjani, ambapo leo tunazungumza swala moja kubwa sana. Je, mchezaji yupi anayestahili kupewa tuzo ya Ballon d'Or, yani mwanasoka bora hapa duniani kote? Je, ni nani anastahili kupewa nafasi ile? Na nitaendelea kusoma jumbe alafu tuangalie. Asalamu alaikum, hapa nimepewa na bwana mmoja anasema anaitwa Hussein, anataka kusikia transfer leo, nazo tetesi za uhamisho, kwa hivyo tegea hapo, ambata ambata. Alafu mchezaji ni Cristiano Ronaldo, Steven Kunder kutoka pale na Narok South, Ruben Jimson, Jorginho nafaa mia filmia wewe. Edna kutoka Meru anasema Messi ndiye anafaa kupewa huo uwezo. Ernest kutoka Meru vile vile, Kangeta Donnarumma pewe jezi Chelsea wanamnunua nani utasikia, weka hapo. Alan kutoka Trans Nzoia, N'Golo Kanté ama Jorginho wapewe. Levi asema mi I vote for Messi, CR7 ndio anapasa kupewa. Anaitwa Lucy. Lucy karibu sana kutoka pale Siaya, mfalme wa soka kakosea ni CR7. Tunapiga mstari Baba Eric aka Muturi kutoka pale Karura Kanyungu, mchezaji bora mwaka huu ni N'Golo Kanté. Alafu Zilzala Viwanjani hoye. Franco Kirinyaga KDB, Kevin De Bruyne kutoka Man City ama vipi eh? Wewe nakukubalia sana. Rodri kwa maoni yangu acha apewe Conte, Zilzala apewe Rashford. Naitwa Francis kutoka Malaba. Rashford baada ya kwanza kukosa penalty, sidhani kama atapigiwa kura huyu bwana, labda apewe na mashabiki wa Man United ama angojee msimu ujao. Hassan Juma pia labda kama atampatia kura, manake watu wa United ndio hivyo tena. Sawa sawa, na tunataka tuendelee na taarifa zetu. Ni Zilzala Viwanjani, hii ni awamu ya pili. Kasonge kusonga tukafunge kabisa. Na sasa tutakuwa tunaanza na story ya Eliud Kipchoge, jamaa aliyekimbia marathon kwa chini ya masaa mawili huyu bwana na amezungumza na Robin Toskin akiwa anajiandaa kwa mashindano yale ya Olimpiki. Hebu tusikie baadhi ya kauli zake, sababu ni mahojiano yaliyofanyika miezi michache iliyopita, lakini hata hivyo atashiriki Olimpiki. Je, anayo azma ya kutupatia tena dhahabu tufurahia hapa Kenya?
I'm Robin Toskin for KTN News and Sports Chat also. You can always catch us every Monday. But of course, here I'm seated with the world champion himself, a guy who is, he has run the marathon under 2 hours. That is an incredible feat. But off the track, he's a big fan of football. I understand you're a fan of Tottenham?
Yes, Spurs, the Spurs. We call ourselves the Spurs.
The Spurs, big rivals of Arsenal?
Yes. Big rivals of Arsenal. Yeah.
Yeah.
But I don't think Arsenal will be still our rivals, but because we are doing good now.
You're doing good now.
Yes.
Of course, under Mourinho, Spurs are really performing well. They are into the finals of the EFL Cup. After getting to that final, you'll be playing against Manchester City. Do you think this is the year for Spurs to win the cup, Carabao?
Absolutely, yes. This is the year for the Spurs, and we are going to win the cup.
Na makala yale basi itakuwa ni kionjo tu, kwa sababu ni makala ya Kiingereza. Kwa hivyo utayapata kupitia lugha ya King'weng'we kipindi cha Scoreline siku ya Jumamosi ama Jumapili, pale utamtegea tegea. Na alikuwa nakuonjesha tu mahojiano yale akisema yeye ni shabiki wa Tottenham Hotspur.